Kwa jina alikuwa anaitwa Binti Khadija. Khadija amezaliwa katika familia ya kimaskini sana. Baba yake na mama yake ni watu wenye vipato vya chini sana. Lakini kwa bahati mbaya, Khadija baba yake alikwisha fariki. Hivyo Khadija huishi na mama yake na mdogo wake mmoja wa kike. Khadija ni binti ambaye anavutia sana kwa maumbile yake. Unapomwona Khadija, basi hutopenda kupepesa macho yako pembeni na utajisikia raha sana kumtazama, kwani ni binti mwenye uso mzuri, macho mazuri na mwonekano wake kiujumla. Hivyo basi Khadija pale mtaani alikuwa anatamaniwa na kila mvulana, alimradi tu awe na mahusiano naye. Lakini kikubwa ambacho Khadija amejaliwa na Mola wake, Khadija ni binti ambaye anajitambua sana. Ni binti ambaye amejitunza kwa wakati wote. Yaani nikikwambia amejitunza, nina maana Khadija hajawahi kukutana na mvulana hata siku moja. Basi walikuwa wakija watu wengi wakimfuatilia Khadija, lakini Khadija alikuwa anauza chapati na mama yake. Hivyo ikifika mida ya jioni, Khadija hufata ngano hizo za chapati na kuandaa chapati na kusukuma, na asubuhi kupeleka mahara ambapo chapati hizo uhuzwa. Khadija wakati anabeba chapati hizo na kuelekea njiani, Khadija hukutana na misukosuko mingi sana, kwani kila mvulana alitamani kumtongoza Khadija. Khadija alitongozwa na wavulana wa rika zote, ingawa yeye mwenyewe Khadija alikuwa ni msichana mwenye umri wa miaka 21. Basi Khadija alikutana na misukosuko hiyo ya kutongozwa na wanamume tofauti, lakini Khadija msimamo wake ulikuwa ni mmoja tu: kama una nia na mimi ya dhati, uje nyumbani kunioa. Hayo ndiyo yalikuwa majibu ya Khadija. Basi siku moja kuna mzee mmoja alikwenda kununua chapati. Aliponunua chapati alimuona binti Khadija. Hivyo basi alijiuliza maswali mengi sana kwa kuona Khadija anauza chapati hali ya kuwa ni binti mrembo mzuri ukilinganisha na wauzaji wengine. Mzee yule akasema, binti huyu anafaa kuwa mke wa mwanangu. Kwa kuwa mzee yule alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana na ni mzee ambaye anaheshimika na mzee mwenye mali nyingi. Hivyo alimpwenti Khadija awe mkwewe. Basi akauliza baadhi ya watu kwamba binti huyu anaishi wapi. Watu wakamwelewesha kwamba binti huyu anaishi katika kijumba kimoja hivi kiko pale, bati lake limeozaoza, yaani mvua ikinyesha hunyeshewa. Mzee yule alitabasam sana na kusikitishwa sana kuona binti mrembo kama Khadija anaishi katika nyumba ya kimaskini sana na mama yake. Basi Khadija hakujali yote hayo na hakujua chochote kilichokuwa kikiendelea. Yeye alikuwa ni mwendo wa kuchapa kazi na kufanya kile kilichomleta kuuza chapati. Basi yule mzee alipopata feedback hiyo, aliamua kutuma washenga na kwenda kwa mama yake na Khadija, alimradi tu apate kumwolea mwanaye. Basi yule mzee alikuja na gari la kifahari sana kwa kina Khadija, na walikuja wazee kama watatu, wakashuka wakamsalimia mama yake na Khadija, kisha wakamweleza nia yao. Mama yake na Khadija aliwajibu, sawa, nimewaelewa maombi yenu, lakini ngoja nimpigie baba yake mdogo kwani baba yake na Khadija amekwisha fariki. Hivyo nitampigia baba yake mdogo, atakuja na kusoma barua yenu pamoja na mjomba wake, halafu kitakachofata nitawajuza. Basi wale jamaa walipata faraja sana kwa kuona kwamba watakuwa wamempata binti mrembo mzuri, na walikuwa na uhakika 100% kwa kuwa wao walikuwa na kiwango kikubwa cha fedha na sio tena watu maskini. Hali ilikwenda hivyo kwa upande wa Khadija. Basi mama yake na Khadija kama ilivyo ada aliwapigia simu kaka yake, yaani mjomba wake na Khadija, na vile vile alimpigia simu baba yake mdogo Khadija, alimradi waje kusoma ile barua na kuhakikisha kwamba binti yao anaolewa. Mama yake baada ya kuwapigia simu watu hao alimuita Khadija, kwani wakati huo Khadija alikuwa chumbani anasukuma ngano na hakujua chochote kilichokuwa kikiendelea. Hali ilikuwa hivyo. Mama yake na Khadija alipomwita Khadija, Khadija alimuitikia na kumwambia nakuja mama. Alipofika Khadija alimsikiliza mama yake. Baada ya kumsikiliza mama yake, alimsikiliza na kumwangalia kitu gani anataka kufanya. Basi mama yake na Khadija akamwita Khadija na kisha akamwambia, mwanangu, hapa kuna watu wamekuja, na watu waliokuja hapa wanahitaji mke, yaani wanahitaji wakuoe wewe. Je, kwa upendo wako ulikuwa unasemaje? Khadija akamwambia mama yake, kwa upande wangu mimi nataka ndoa, lakini kabla sijaolewa nilikuwa nahitaji nimuoji maswali huyo mwanamume ambaye anataka kunioa. Hivyo akiweza kujibu maswali yangu kama ninavyohitaji, basi itakuwa ni jambo lepesi sana la mimi kumkubalia ombi lake, lakini vinginevyo siko tayari juu ya hilo. Mama yake na Khadija akamwambia, Khadija mwanangu, umri wako sasa unaelekea kuwa mkubwa, hivyo naomba usiniangushe. Na inasemekana hawa watu waliokuja hapa ni watu ambao wana kipato kikubwa sana katika maisha yao. Kuna mtu amening'ata sikio, yaani ameninong'oneza kusema kwamba hiyo familia iliyokuja kutaka kumposa binti yako ni familia ya kitajiri sana. Khadija akamtazama mama yake akamwambia, sawa, nimekuelewa mama, ila naomba mkishafanya kila kitu, nilikuwa namhitaji huyo mvulana nimuone. Basi baba yake na mdogo Khadija kesho yake alikuja pamoja na mjomba wake Khadija. Walikuja wakaisoma barua ile. Walipoisoma barua ile, walipomaliza wakamwita mama yake Khadija pamoja na Khadija. Wakamwambia, Khadija mwanetu, tumesoma barua ya posa ya kwako, hivyo pia tulikuwa tunataka majibu yako. Uko tayari kuolewa au la? Na kama upo tayari, mahari yako kiasi gani, ili tupate kuandika. Khadija akasema, kwanza kabla amjafanya chochote kile, ningeomba nimuone huyo mvulana nizungumze naye, then kama tutaridhiana katika mazungumzo, ndipo hapo ambapo nitawaambia gharama zangu za mahari. Hayo ndiyo majibu aliyokuwa akiyajibu Khadija, huku akimwambia mjomba wake pamoja na baba yake mdogo. Mambo yalikwenda hivyo. Basi walipopewa taarifa wale waliokuja kwa ajili ya posa ya kumwoa Khadija, walimruhusu kijana yule aende mpaka pale pamoja na mshenga, ili mradi tu Khadija apate kumuona na kumhoji maswali. Khadija kama ilivyo ada Yule kijana alipofika pale, Khadija akamkaribisha na kukaa naye sebreni na kuanza kumhoji maswali. Khadija alimuuliza mvulana yule maswali kadhaa. Swali la kwanza alimuuliza, umenipendea nini? Yule mvulana alisema, kiukweli mimi Khadija, baba yangu aliniambia kuna msichana mmoja mzuri sana. Hivyo basi nimemuona na wewe twende ukamuone, ili mradi tukapeleke posa. Kweli kuna siku nilikuja kununua chapati pale unapouza chapati na nilikuona, kusema la ukweli, wewe ni msichana mzuri sana, mrembo mwenye shepu. Hivyo mimi nimependa jinsi ulivyo. Khadija akamwambia, sawa, nimekuelewa. Nikuulize swali lingine. Yule kijana akasema, sawa, niulize. Akamwambia, ukiachana na uzuri wangu, umependa nini katika jinsi nilivyo? Yule mvulana akasema, kusema la ukweli, unaonekana binti mpore sana, lakini mimi kilichonivutia zaidi ni maumbile yako na jinsi ulivyo. Khadija akacheka sana. Alipomaliza akamwambia, asante, nenda, jibu lako utaletewa. Basi yule mvulana alifurahi kwa kujua kwamba mambo yamekaa mazuri. Basi wakaondoka, na baadaye Khadija akamwita baba yake mdogo na mama yake na mjomba wake, wale waliosoma barua, ili kuwapatia jibu. Alivyowaita kwa pamoja, pamoja na mama yake, aliwaambia, siku zote mtu akikupenda maumbile yako ulivyo, yaani wewe huwa amekutamani, kwani maumbile ni kama tunda vile. Leo linaweza likawa linang'aa na kesho likaoza ama likanyauka kutokana na ukame. Hivyo mimi ni mwanadamu, leo ninaweza nikawa hivi ambavyo yeye amenitamani, lakini kesho aidha nikapata maradhi ya kudumu ambayo yatanifanya niwe tofauti na muonekano huu. Hivyo kama nitakuwa tofauti na muonekano huu, huyu mwanamume mimi hatonifaa, kwa sababu alichokitamani kitakuwa kimetoweka. Hivyo kwa upande wangu mimi hanifai kwa kweli. Basi mjomba wake na Khadija pamoja na babake mdogo walikasirishwa sana, kwani waliona Khadija sasa anaanza kutibua mipango. Babake mdogo alimfokea Khadija na kumwambia, utakosa bahati, kwani huyu ni mwanamume mwenye kipato kikubwa. Khadija akamwambia, kipato chake hakina maana kwangu baba mdogo. Nikuulize swali tu baba mdogo. Kwa mfano, mtu anakuwekea kuku, anakuwekea chipsi, anakuwekea na mayai, halafu anachukua bakola ama mkia wa taa, anakwambia uanze kula huku anakutandika. Je, unaweza ukapata radha ya vile vitu? Babake mdogo akasema hapana. Basi hivyo ndivyo ilivyo ndoa. Ndoa unaweza ukapata kila kitu, ukala vizuri, ukapata gari nzuri, ukapata pesa nyingi tu, lakini kama moyo wako haujaridhia, basi itakuwa ni tatizo la maisha yote utakayoishi. Basi walivyoona vile wakasema, basi haya, utajua mwenyewe tena, atakayejitokeza utakayemchagua wewe utajua wewe. Khadija akasema sawa, nimewaelewa, ile naomba mnisamee kwa hilo, kwani mimi ndiyo nitakayekwenda kuishi na si nyinyi ndugu zangu. Basi siku zikaenda na wale wakaachana na hilo, wakawajibu kwamba Khadija amekataa, ingawa bosi yule alisikitishwa sana, kwani alikuwa yuko tayari kutoa mahali ya aina yeyote ile. Mambo yakaenda hivyo. Zikapita siku na siku, kama kawaida, Khadija huenda kuuza chapati za mama yake kule barabarani. Basi wavulana walikuwa wakimfata nyuma nyuma tu kwa kumhitaji Khadija kimahusiano, lakini Khadija alikuwa awajibu vibaya, ila alikuwa akiwaambia ukweli kwamba siwezi kuingia katika mahusiano bila ndoa, huo ndio msimamo wangu. Basi Wale wavulana karibu mtaa mzima walijaribu kumtongoza na mwisho wa siku wakampachika jina Khadija kwa kumwita mgumu, yaani ni mgumu wa kutongozwa na kukubali. Basi lakini Khadija hakuwahi kuwajibu vibaya, huwajibu vizuri tu, na wengi wao huridhishwa na majibu ya Khadija. Basi siku zikaenda, siku nyingine wakajitokeza jamaa mmoja hivi akaja kwa ajili ya kutaka kutoa posa kwa kina Khadija. Alipofika pale alifanya vile vile, ililetwa barua na mama yake alimtambulisha Khadija kwamba kuna barua imekuja. Wakapigiwa simu baba yake mdogo pamoja na mjomba wake. Lakini wakati wanapigiwa simu baba yake mdogo na mjomba wake, walikuwa wanajisikia vibaya sana, kwani Khadija amewaangusha sana kumkataa mtu tajiri. Lakini hawalipiga moyo konde kwa sababu baba yake na Khadija alikuwa amekwisha fariki, hivyo wao ndio warithi wa kumsimamia Khadija. Basi hali ilikuwa hivyo, wakaenda wakasoma barua ile, na ndani ya barua kuliwekwa shilingi 10,000 tu, kiasi kwamba baba yake mdogo na Khadija pamoja na mjomba wake walicheka sana ukilinganisha na barua iliyopita, kwani barua iliyopita, katika barua kuliwekwa shilingi milioni 1, lakini barua ya sasa hivi imewekwa shilingi 10,000, kiasi kwamba walicheka na kusema sasa leo tumepatikana. Mambo yakaenda hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji. Nini kilifata baada ya hapo? Kama ndo mara yako ya kwanza, ndugu mpenzi msikilizaji wa channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu nitakapoziupload. Basi wakasoma barua ile na baadaye wakamwita Khadija ili kupata jibu amekubali au la. Na bahati nzuri yule mvulana aliweka picha yake mule, na yule mvulana alivyoweka picha yake, basi wakamuonyesha kwamba mvulana yenyewe ndio huyu, na katika barua ameweka 10,000. Je, unasemaje? Khadija akawaambia, misimamo yangu ni ile ile tu, ningependa nimuone mwenyewe na nimhoji maswali. Basi wale wakaondoka. Baada ya siku mbili akapigiwa simu yule kijana akaja na kuanza kumsikiliza Khadija. Khadija alimuuliza swali lile lile ambalo aliulizwa mtu wa kwanza ambaye alikuwa akitaka kumposa. Akamuuliza, kwanza umenipendea nini? Yule mvulana akasema, kusema la ukweli, mimi nimependa tabia zako. Unaonyesha ni msichana mwenye tabia nzuri, na kila nikiuliza huwa napewa sifa za tabia njema. Hivyo kilichonivutia mimi kwako ni tabia njema na si vinginevyo. Khadija akacheka sana kwa kutabasamu na kumtazama kumwambia, sawa, nimekuelewa. Akamuuliza swali la pili, kitu gani kingine kilichokufanya utake kuniposa? Yule kijana akasema, mimi nimefikia umri wa kuoa, hivyo kuwa na mke kwangu ni sheria na ibada. Hivyo nataka nikuoe wewe kama ibada, kwamba napata mke, na lakini licha ya kuwa napata mke, napata mke mwenye tabia njema. Hivyo vitu viwili ndivyo ambavyo vimenileta kwako, kwamba unafaa kuwa mke, lakini licha ya kufaa kuwa mke, lakini una tabia njema ambazo hata mimi nisipokuwepo sifa yako itasifika na kuniheshimisha. Khadija alisikia maneno mazuri ya mnyonge huyu aliyeweka 10,000 katika barua na kusema, sawa, nimekuelewa. Basi yule kijana akaondoka. Khadija akamwita mama yake na kumwambia, mama yangu kipenzi, nakupenda sana mama yangu. Najua tumekuwa tukisaidiana kuuza chapati kwa muda mrefu sana, lakini sheria haiwezi kuvunjika kutokana na sababu ndogo ndogo. Kiukweli huyu mwanamume aliyekuja kwa awamu hii ndiye anafaa kuwa mume wangu, kwa sababu amenijibu maswali yangu kama ipasavyo na hakuna alichopepesa hata kidogo. Hivyo naomba mpe jibu haraka sana na mwambieni mahari yangu ni shilingi 100,000 tu, aje na anipose niende kuishi. Basi wale mama yake na Khadija, yani mama yake Khadija akampigia simu baba yake mdogo Khadija pamoja na mjomba wake. Wakaja wakakutana na wakaafikiana na kusema sawa, ngoja tuwapelekee majibu. Lakini baba yake mdogo na Khadija akaanza kucomplain kwa dada yake. Akamwambia, unajua dada, huyu mwanao ana matatizo sana. Huyu kijana anaonekana hali yake ni ngumu sana kimaisha. Hata kama anafanya kazi kwa Wahindi kama alivyosema, lakini inaonekana binti yetu ataenda kuishi maisha magumu. Lakini kama kampenda mwenyewe basi sisi hatuna namna. Akadakia mjomba wake akasema, da, yani hapa sasa tumeingia cha kike. Yani tumeluka mkojo, tumekanyaga kinyesi. Hii si hali nzuri kabisa, lakini hatuna jinsi, ngoja tumuozeshe. Basi mshenga akapewa majibu na kaambiwa mahari shilingi 100,000, lakini kuna pesa kidogo kama 100,000 nyingine anatakiwa achangie kwa ajili ya kupata tafrija, kwa sababu alihitaji kuja kuoa usiku na hakuhitaji sherehe ya aina yoyote ile. Alisema tu mimi nitakuja na shehe wangu na kumchukua mke wangu. Hali ile mjomba wake na baba yake mdogo hawakuisikia vizuri kabisa. Ingawa mama yake naye alikuwa anawaunga mkono, lakini hakuwa na namna, kwa kuwa alikuwa na imani kubwa na mwanaye, kwa sababu Khadija alikuwa ni binti makini sana. Basi Khadija akasema sawa. Siku ilikafika, yule kijana akaja kama mida ya saa 3 hivi na shehe wake, na akakodi teksi kuja pale, wakafungishwa ndoa na Khadija kuondoka kwa mume wake. Majirani wachache walialikwa kushuhudia ndoa ile, na marafiki wa Khadija walialikwa kushuhudia ndoa ile. Lakini baada ya ndoa kupita, kulikuwa na gumzo sana kwa majirani, hasa kwa upande wa marafiki wa Khadija. Wengi wao walilani na kuona Khadija amepotea, kwa sababu Khadija ni binti mzuri mwenye shepu na ni binti ambaye ana mvuto sana. Lakini walishangazwa kuolewa na mwanamume wa kawaida na maisha yake ni ya kawaida kabisa, yaani mwanamume ambaye ana kipato kikubwa. Walifikiri tofauti na wanavyomdhania Khadija. Walisema Khadija ni binti mzuri, ana shepu nzuri, lakini mume aliyemkubali ni wa kawaida na maisha yake ya kawaida. Hivyo ilikuwa gumzo kuona kwamba Khadija ameolewa kwa bei nafuu sana, kwa sababu mahali ilitamkwa na shekhe na jamaa alikuja na shilingi 50,000 badala kulipa shilingi 100,000. Na majirani wengine walizungumza mengi tu, kila mmoja alizungumza lake kwa kuona kwamba Khadija ameingia cha kike. Basi maisha yakaenda hivyo. Khadija akaelekea kwa mume wake. Alipofika kwa mume wake ajulikanaye kwa jina la Abdallah, Khadija alianza maisha na Abdallah kwa uzuri na upole kabisa. Abdallah alifurahi kwa kuwa amepata mke mwema ajulikanaye kwa jina la Khadija. Lakini Abdallah alisikia tu tabia za Khadija, lakini bado hajaziona kwa sababu hajaanza kuishi naye kwa muda mrefu. Basi maisha yalikuwa hivyo. Wiki ya kwanza katika saba, Abdallah alijichanga-changa, alikuwa na mchere, alikuwa na vyakula fulu ndani. Hivyo wiki ile ilipita salama kabisa. Na Abdallah kazi yake ni kufua nguo kwa Wahindi na mshahara wake ni shilingi 180,000. Hivyo Abdallah alikuwa na kipato cha kawaida tu, kiasi kwamba kazini anakwenda na baskeli ya kunyonga na kurudi hivyo hivyo, lakini mshahara wake ni shilingi 180,000, na alipopanga chumba kwa mwezi ni shilingi 50,000. Basi Abdallah alimwambia ukweli Khadija juu ya maisha yake. Khadija akamwambia, usijali, Hayo ni mambo tu, Mungu atatufungulia. Mambo yalikuwa hivyo. Baada ya kuisha saba, Abdalla alielekea kazini. Alipofika kazini, Abdalla alimaliza kufua nguo zake za kazini, yaani nguo za mabosi wake. Bosi yule alimkabidhi nguo zipasazo kama 7 ama 8 hivi, kwani siku hiyo bosi wake na Abdalla alikuwa akielekea kwenye sherehe. Basi Abdalla alipofika asubuhi alifua nguo hizo. Alipomaliza kuzifua, zilipokauka baadaye Abdalla alichukua pasi na kuzipiga. Basi Abdalla kwa bahati mbaya, wakati anapiga pasi suti ikaungua na ile suruali pia ikaungua, kwani umeme ulikuwa ni mkali sana. Abdalla akusita, akaenda kumwelezea bosi wake wa Kihindi kwamba bosi, kwa bahati mbaya wakati napiga pasi suti yako, suti imeungua, kwa hiyo tunafanyaje bosi wangu? Jibu alomjibu bosi akamwambia, hiyo suti kuiunguza ndiyo mwisho wa kazi yako, hivyo na kuomba kuanzia leo na kuomba ukae mbali na ofisi yangu na usije kufanya kazi hapa, na leo ndiyo siku ya kukuachisha kazi. Abdalla alichanganyikiwa. Saba ya kwanza na mkewe Abdalla anaachishwa kazi, jambo ambalo ni gumu sana kuliamini kwa mwanadamu wa kawaida, kwani si jambo la kulichukulia kiwepesi wepesi tu. Ni jambo zito na ni jambo ambalo lazima likupe fikra kubwa kabisa. Abdalla akawa na fikra kubwa kufikiria mkosi gani niliokuwa nao, na huu ni mkosi mkubwa sana niliokuwa nao, kwani kitendo cha kuachishwa kazi wakati nimeoa mke ni mambo ya hatari haya. Basi Abdalla akashindwa kujua atakuja kuzungumza nini atakaporudi nyumbani kwa mkewe. Basi Abdalla akapanda baskeli yake, ingawa alikuwa amejawa na msongo wa mawazo. Basi Abdalla akaelekea mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani, Khadija alimpokea kwa bashasha Abdalla kama mume wake. Alivyompokea Abdalla hakuwa katika hali nzuri, hivyo Khadija aligundua na kumuuliza, una tatizo gani mume wangu? Abdalla akamwambia, da, we acha tu mke wangu, kweli ng'ombe wa maskini azai. Khadija akamuuliza, ng'ombe wa maskini azai kwa nini mume wangu? Mbona unazungumza sentesi za kunitisha? Abdalla akamwambia, da, hebu tuketi kwanza mke wangu, nikishakula chakula then nitakwambia. Basi Abdalla akaenda kakoga, lakini hakuwa katika hali nzuri siku hiyo. Aliporudi kukoga, Abdalla akaandaliwa chakula na mkewe Khadija. Baada ya hapo akala chakula kile. Alipomaliza kula, ingawa Abdalla alikula kwa huzuni sana chakula kile, alikila chakula kile kwa upole na kutotamani kula kama ambavyo anakulaga. Khadija aligundua kwamba mume wake ali kama anavyokulaga. Akamwambia, hebu niambie basi mume wangu, umepatwa na nini huko kazini ulikotoka? Mbona sio kawaida yako? Abdalla akamwambia, da, mke wangu, ni jambo zito sana nikikwambia, lakini naomba tu univumilie nimalize kula then nitakwambia. Basi Khadija akamtii mume wake na akatulia turi kusubiri kitu gani kinafata kuambiwa. Basi Abdalla alipomaliza kula akamwambia, mke wangu, nina huzuni kubwa sana na sijui kitu gani kilichofanyika hapa, ama nimefanyiwa na watu tu kwa chuki au ni Mungu tu mwenyewe. Nilipofika kazini nilikuwa napiga pasi nguo za bosi, kwa bahati mbaya nikaunguza, na ndipo bosi akanifukuza kazi. Hivyo mke wangu, kuanzia leo hii sina kazi, na amenipa tu mshahara wangu ule nilokuwa na mdai wa 180,000.
Basi jibu aliojibu Khadija akamwambia, usijali, kila kitu hupangwa na Mungu. Mungu ndiye aliyepanga mimi niolewe na wewe, na baada ya wiki moja unapokwenda kazini ufukuzwe. Haya yote yaliandikwa mume wangu, wala usiwe na shaka hata kidogo, kwani ni mambo ambayo Mungu hupanga kwa anavyotaka. Basi Abdalla akafarijika sana kwa wema wa mke wake. Alizani kana kwamba atamjibu majibu yasiyokuwa mazuri, lakini Khadija alimjibu vizuri tu Abdallah kumwambia, usijali mume wangu, hayo ndiyo maisha yalivyo, tuvumilie. Walipotoka hapo wakaelekea kulala. Khadija akawa anamriwadha sana mume wake kwa kumwambia, usijali mume wangu, kwani kila jambo hupangwa na Mungu. Tumwelekee Mola wetu, tumuombe, naamini Mola anaweza akalifungua na kila kitu kikawa sawa. Abdalla hakuamini macho yake kwa binti mrembo kama yule, na akikosa kazi inakuwaje? Kwa sababu kipindi ana kazi tu mshahara hautoshi kukizi mahitaji yote. Je, akiwa hana kazi itakuwaje? Abdalla lilimweka hilo katika dimbwi la mawazo, lakini Khadija alikuwa anajaribu kuliklashi na kulifuta lisitokee kwa Abdalla, kwani hakutaka kuona Abdalla anahuzunika. Basi walipokwenda kulala, Khadija akampa wazo mumewe Abdalla, akamwambia, nisikilize mume wangu, mimi wakati naishi kwa mama kule nilikuwa namsaidia kuchoma chapati. Hivyo basi sio mbaya kwa mshahara uliopewa, ni bora nianze kuchoma chapati kama ambavyo nilivyokuwa nikifanya kule nilipokuwa nakaa kwa mama. Kwa kufanya hivyo, naamini tutasaidiana tu. Asubuhi utakunywa chai na chapati hizo hizo, alafu nikiuza basi tutanunua unga hata nusu na mlenda na mboga yoyote tutakula mume wangu mpaka utakapopata kazi. Abdalla akamwambia, sawa, nimekuelewa mke wangu, nami nitapambana juu ya hilo ili kesho tukanunue kiroba cha ngano cha chapati uanze kukanda. Basi walinunua kiroba cha ngano na Khadija akaanza kupika, yani kukaanga chapati pale pale nyumbani kwao walipopanga. Basi kwa uwezo wa Mungu, Khadija chapati zake zilikuwa wateja wanakuja taratibu mpaka alipozoeleka. Na ukweli, baada ya kufunga kazi, Khadija alikuwa anapata faida kama shilingi 5,000 au wakati mwingine shilingi 4,000, wakati mwingine shilingi 6,000, inategemea na wingi wa chapati wa siku hiyo. Basi Khadija akawa anafanya hivyo kila siku, lakini kila kukicha asubuhi Khadija anafanya vitu vyote ambavyo anapashwa kufanya kwa mume wake. Basi Abdalla alifarijika sana kuona ana kazi lakini anaishi maisha mazuri tu. Khadija alikuwa anamwambia kwamba leo mume wangu nimepata shilingi 4,000, naomba tukachukue bamia la shilingi 300, tuchukue na nyanya chungu, alafu tukachukue unga nusu, tusonge ugali. Basi wakawa wanasonga ugali wanakula, na inapofika usiku anamwambia, sikiliza mume wangu, hizi chapati hizi 4 ninazokupa, 2 kula saizi asubuhi, 2 tunaziweka kwenye poti, na mimi nachukua 4, 2 nakula asubuhi na 2 tunaziweka kwenye poti. Inapofika jioni basi tunakunywa na chai hizi, mume wangu, wala usijali. Huku ukihangaika, naamini Mungu atakupa tu, maisha yataendelea. Basi maisha yao yakawa yako hivyo, na Abdalla akaona da, kweli Mungu amenibariki mke mwema. Na Khadija akawa ni wa kwanza kumtia moyo mume wake, kumwambia usijali mume wangu, haya ni maisha tu, na chochote kitakachotokea ni mipango ya Mungu. Basi mambo yalikwenda hivyo, maisha yakaendelea, wakawa wanaishi hivyo. Na kwa bahati mbaya Abdalla akawa hajapata kazi na maisha yao yakaendelea hivyo. Khadija Akapata wazo lingine na akamwambia mume wake, mume wangu, nimepata wazo lingine, hebu lifikirie hili. Kwa hizi faida ambazo nimepata, ambazo nakukabidhi wewe uziweke, hebu tujaribu pia kupika na supu tukanunue kule machinjoni. Hivyo wewe asubuhi utakwenda kule machinjoni kununua supu, alafu ukisharudi alfajiri ile unabandika hapa, mimi nachoma chapati, alafu tuuze chapati na supu. Abdalla akafurahi sana kuona mke wake ana mawazo mazuri. Akamwambia, kweli nimekuelewa mke wangu, nadhani hilo wazo ni jema na jema tulifanye. Basi Abdalla akawa anakwenda alfajiri kwenda kununua bichwa la ng'ombe na kukatakata pamoja na miguu kufanya kama kongolo na kadhalika. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikienda, Abdalla naye akawa ananunua steki na nyama mchanganyiko kwa ajili ya kuuza supu. Basi Abdalla hakuona aibu. Abdalla yeye akawa ndio anapakua pale supu kwa wateja na mkewe ndiyo mwekaji wa chapati. Basi watu wakazoea, wakawa sasa wanafanya biashara ile kwa siku wanapata 15,000 faida mpaka 20,000 wakati mwingine. Hali ile wakajikuta mwisho wa mwezi hawakosi kwenye 500,000 ama 4, ama wakati mwingine biashara ikiwa nzuri mpaka 600,000. Kitendo ambacho Abdalla alishangazwa nacho sana na kuona kumbe mke mwema anafaa sana katika maisha. Unaweza ukafanya kitu kidogo tu lakini mkanufaika. Na mwenendo wao jinsi ya kula pale, kama nilivyokuambia ndugu mpenzi msikilizaji, kwamba Khadija huweka chapati 4 za mumewe na 4 za kwake, hivyo 2 hula asubuhi na 2 hula usiku, na mchana wanapika ugali wakati mwingine. Na wakati mwingine huchukua hata nyama ya supu na kuiunga na vitunguu na kufanya mboga. Basi kwa Khadija halikuwa gumu hilo. Tukirudi upande wa mtaani anapokaa Khadija pamoja na mjomba wake na baba yake mdogo na mama yake. Mama yake hakuwa na neno sana la kusema kwa sababu yule alikuwa ni mwanaye mzazi, kwa sababu ndiye aliyemzaa, hivyo hakupaswa kusema neno lolote baya juu ya mwanaye. Lakini mjomba pamoja na baba yake mdogo walivyopata taarifa kuwa mume wake na Khadija amefukuzwa kazi kwa Wahindi, walianza kucheka sana kwa kusema, da, yule ameyataka mwenyewe, yaani amekanyaga, ameluka mkojo, amekanyaga mavi, amekataa bosi lile kubwa kabisa lenye mipesa, amekwenda kwa kapuku, mwache aone joto ya jiwe ya duniani. Na milio hiyo, kama unavyojua tena, binadamu hawana siri, kwani yule mume wake na Khadija ana rafiki zake na aliwaambia tatizo lililomkuta. Hivyo wale wambea kama kawaida, wazee wa ubuyu walilisambaza. Hivyo mwisho wa siku ikabainika kwamba Khadija mume wake hana kazi na kwa sasa wanauza supu na chapati pale walipopanga. Basi wale mashoga zake na Khadija walikuwa wenye kumsema vibaya sana Khadija. Lakini kuna shoga yake mmoja ajulikanaye kwa jina la Husna. Siku moja alikwenda kumtembelea na kumwambia yote wanayowasema Waswahili. Khadija alicheka sana na kusema kwamba kila unaloliona duniani limepangwa na Mungu, hivyo hata wao kunisema mie, hiyo ni hiari yao. Kwa hiyo mimi sitazami wao wanasema nini, lakini mimi natazama nini nafanya kwa kumridhisha Mola wangu. Basi yule Husna, kwa kuwa alikuwa ni rafiki mwema pia kwa Khadija, akamwambia basi ndio hivyo, watu wanacheka, unaishi maisha duni na mume wako umemkataa bosi. Khadija akasema sawa, lakini mimi ndiye ninaishi na mume huyu, hivyo mimi ndiye nahitaji mume ninayemtaka. Kwa hiyo Abdallah kwangu mimi ni mume wangu sahihi na si vinginevyo. Hivyo kama wao wanadhani nimeumbuka, mimi naamini Mungu bado hajaumbuka, hajaniumbua. Lakini wakae wakumbuke jambo moja tu, kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, Na Mungu hafi, halali wala hasinzii. Hivyo sina shaka juu ya maneno yao, kwani Mungu ndiye atakayebeba maisha yangu na kila kitu changu kitakuwa kimepangwa na yeye. Husna alifurahi maneno mazuri yaliyotokana na Khadija, na baada ya hapo akamwaga Khadija na kuondoka. Basi Khadija akawa anaendelea na maisha yake pamoja na mumewe Abdallah. Maisha yakaenda hivyo. Wakafika kipindi sasa wakameki pesa zao zikafika kama milioni 4 hivi ama 3, kitu ambacho Abdallah hakuwahi kushika pesa hiyo hata siku moja, kipindi ambacho anafanya kazi kwa Mwindi. Abdallah sasa amepata picha kuona kwamba kumbe wakati mwingine linaweza likakutokea jambo, usikasirike, kwani Mungu ana namna nyingine ya kutaka kukupa. Hivyo usijaji na kulalamika, kwani wewe hujui, ila Mungu anajua zaidi kipi kipo mbele ya maisha yako. Abdallah akawa amejifunza katika hilo. Ndugu mpenzi msikilizaji unaosikiliza simulizi zangu, na kuomba sana sana, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu, na usisahau kudondosha comment yako. Basi maisha yao Khadija na Abdallah mume wake yalikuwa hivyo. Walipopata ile hela ilipofika shilingi milioni 4 hivi ama 5, walikaa kwa pamoja Khadija na mume wake na wakapata wazo la kwenda kununua kiwanja. Lakini Khadija akamwambia mume wake, akamwambia, nisikilize mume wangu, hapa tukate pesa kidogo tukanunue kiwanja, lakini nyingine tukatafute kijiji chochote kile tukanunue hata eka 2 hivi, ili mradi tukae hapa mjini tukiona mambo yamekuwa magumu sana, ama ikifika kipindi cha kilimo tunakwenda tunalima mahindi kule ama mpunga, alafu tunarudi tunaendelea na biashara yetu, ili mradi tukishavuna tupate chakula cha kutosha, na hii pesa tutakayopata itusaidie kujenga kibanda hata vyumba viwili katika kiwanja ambacho tutakinunua. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo ya Khadija akimweleza mumewe Abdallah. Basi Mungu akajalia hilo, wakaenda wakanunua kiwanja. Waliponunua kiwanja kilikuwa kizuri, wakanunua kwa shilingi milioni 3, na pesa iliyobakia wakapanda gari wakaelekea huko Morogoro. Walipofika Morogoro, sehemu moja ijulikanaye kama Dutumi, ndipo ambapo wakapata eka 2 kwa shilingi milioni 2. Pale ndipo wakasema tuanze tutafute pesa na tuanze kulimisha. Basi Abdallah akawa anapata faraja sana na kumshukuru sana Mola wake kwa kusema kwamba da, ama kweli dunia ada, walimwengu ni shujaa. Kweli Mungu amenionyesha njia iliyokuwa sahihi kabisa. Nimepata mke mzuri mwenye kunilizisha, lakini juu ya uzuri wake Khadija amekuwa mwanamke mkweli na wa dhati wa moyo kabisa. Basi Abdallah akasema sawa, Mungu nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo, mambo yakaenda. Ilipofika mahara, Khadija sasa pale alikuwa anauza sana supu na chapati, mambo yakawa buriburi. Khadija alikuwa ameweka mabenchi matatu. Sasa Khadija ameongeza mabenchi. Khadija ana mabenchi kama 7 hivi na ameweka na kibanda hivi, watu wote wanakunywa supu. Pale mtaani kuna baadhi ya watu hufanya biashara kama ya Khadija. Wakaanza kuona sasa mabadiliko, supu ya Khadija ikawa inasifika sana kwa kuona kwamba ni supu tamu, na chapati zake zikawa zinasifika sana kwa kuonekana kwamba ni chapati zenye viwango vizuri. Ikaanza kuingia hali ya husuda kwa baadhi ya watu waliokuwa wakifanya biashara kama ya Khadija katika mtaa ule. Kilichotokea sasa, wale watu waliokuwa wakifanya biashara kama za Khadija Wateja wao wote walipukutika na kuelekea kwa Khadija. Basi wao wakaanza kuhisi mambo mengi juu ya Khadija, kwa kumuhisi kwamba Khadija ni mchawi na ndio maana supu yake na chapati zake zinapendwa. Khadija alikuwa akiyasikia maneno hayo yakisemwa na watu wengi sana, lakini Khadija akamwambia mume wake juu ya maneno hayo. Hata mumewe pia alikuwa akiyasikia. Akamwambia, mume wangu, kwa kuwa jambo atulifanyi tumwachie Mungu, kwani Mungu ndiyo mjuzi wa kila jambo, hivyo tusijaji kava wakati cha ndani hatukijui. Basi Khadija alikuwa na maneno mazuri juu ya mumewe na ya kumtia moyo mume wake, na hivyo mume wake alikuwa akipata faraja kubwa kabisa. Basi hali ikaenda hivyo, mambo yakaenda. Khadija akawa anaendelea kuuza supu, na wale waliokuwa wakifanya biashara kama ya Khadija wakajikuta biashara imekuwa ngumu sasa, na Khadija ndiyo akawa anauza sana kuliko wao, ingawa walikuwa wanamaliza, lakini mpaka Khadija amalize na ndiyo wao wapate kuuza. Basi wakaitana wale waliokuwa wakifanya biashara kama ya Khadija kukaa kikundi, waangalie jinsi gani wanaweza wakaenda sehemu na kumfanyia ushirikina Khadija, yaani kumroga, ili mradi biashara yake ife. Mambo yalikwenda hivyo. Walikaa kikundi kwa pamoja na kujadili. Walipojadili wakapata jibu, wasafiri kwa pamoja kuelekea huko Tanga. Kuna mzee mmoja ambaye anaweza kufanya hilo jambo ambalo wao wanalikusudia. Basi huyo mzee wakamwendea, na mzee huyo akafanya ushirikina, yaani uchawi wa kutosha kabisa, na kuhakikisha kwamba Khadija biashara yake imeharibika, na hivyo Khadija hali ikaanza kuwa ngumu. Hali ya biashara ya Khadija ikaanza kuwa ngumu kwa kiasi kikubwa. Hivyo mambo yaliyokuwa yakitokea yalikuwa ni mazito sana kwa Khadija. Siku nyingine alikuwa akiamka asubuhi, anakuta nazi zimevunjwa katika banda lake la kuuzia supu, lakini Khadija huzifagia na kumwomba Mungu amwondoshee mabara hayo na ampe kilicho chema. Basi Khadija alikutana na mitihani mingi sana, mpaka mumewe Abdallah akawa anahofia na kumwambia, mke wangu, hapa tuame. Khadija akamwambia, wala usiame, hakuna jambo linalofanywa ambalo Mungu halijui. Sisi tumuombe Mungu na atalibadilisha tu. Basi Khadija biashara ikawa ngumu, wakati mwingine akipika chapati zinalala. Khadija akaanza kuyumba kiuchumi pamoja na mume wake. Mume wake Abdallah akawa na mashaka zaidi na kuona kwamba da, wapi sasa litakuwa kimbilio letu. Khadija akamwambia mume wake, kuwa na subira, kwani Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Usifanye haraka juu ya maisha, kwani maisha hatupangi sisi, maisha yanapangwa na Mungu. Mume wangu, usiwe na shaka hata kidogo. Basi Abdallah akawa anamwamini sana mke wake Khadija, na kwa kuwa Khadija ni mwenye maneno yenye hekima na maneno yenye busara, basi Khadija aliridhishwa sana na maneno yale. Khadija akamwambia, sawa, nimekuelewa mume wangu, lakini naomba tuvumilie tu, tuangalie kipi kitatokea kwa Mwenyezi Mungu. Basi biashara ikaenda kuwa ngumu mpaka sasa ikaelekea kufa kabisa. Khadija wakawa wanakula akiba ndani na kuanza kufikiria kitu gani wafanye. Siku moja Khadija alimwambia mume wake, mume wangu, na kuomba tukae usiku mmoja, tumwelekee Mola wetu, tumuombe na tumuombe kwa ibada ya imani yetu, ili mradi Mungu atupe jibu. Basi siku hiyo waliinuka usiku mida kama ya saa 7 hivi, wakaanza kumwelekea Mola wao na kumuomba. Khadija akasema, E Mola wangu, wewe ndiye uliumba mbingu na ardhi, Wewe ndio unajua zuri na baya, wewe unajua wachawi na waganga, wewe unajua wenye dhuluma, wenye chuki na wenye husuda. Basi Mwenyezi Mungu tuondoshee matatizo mimi na mume wangu. Basi mambo yakaenda hivyo. Hadija alipoomba dua hiyo, kesho yake asubuhi wakaamka, wakawa wanaendelea. Hadija akawa anajisikia kichefuchefu na mume wake akamchukua wakaelekea hospitali. Hadija akakutwa na ujauzito kama ilivyo ada mke na mume. Mambo yakaenda. Hadija akawa sasa aelewi, biashara imekuwa haiendi na mpaka imekufa, na wanakula akiba na wajui kitu gani wafanye ili mafanikio yawepo. Hali ilikwenda hivyo kwa Hadija na Abdallah, na mambo yakawa magumu sana kwa upande wao. Basi siku moja Khadija yuko ndani na Abdallah mume wake, wanajaribu kudiskasi. Mara kidogo simu inapigwa na mkuu wa serikali za mtaa wa kule Morogoro, maeneo ya Dutumi ambapo waliponunua eka 2 za shamba. Basi Abdallah alishtuka kidogo, akapokea namba ya mwenyekiti yule na kuanza kumsikiliza. Mwenyekiti alimuuliza Abdallah, habari yako? Abdallah akamwambia mzima, sijui wewe. Akamwambia naongea na Abdallah. Abdallah akasema ndiyo, ni mimi. Akamwambia sawa, huku shambani kwenu kuna jambo limejitokeza, lakini sio baya. Naomba mfanye hima kesho kama inawezekana, ikishindikana kesho kutwa mpande basi wewe na mkeo wote muje kwa pamoja. Basi Abdallah akamuuliza mwenyekiti huyo, kuna jambo gani tena? Maana hali zetu si nzuri hapa, hatuna nauli, tunayo pesa kidogo tu ya akiba. Mwenyekiti akamwambia tumieni tu chochote, lakini mfanye mfanyavyo, mkope mnyang'anye ili muje. Basi Abdallah akasema sawa, nimekuelewa. Abdallah alipomaliza kuongea na ile simu, kwa kuwa alikuwa na mkewe Khadija, akamwambia Khadija, mke wangu, simu umeisikia hiyo, tunahitajika Morogoro kule Dutumi, twende tukaangalia yale maeneo yetu, mwenyekiti ametutaka twende, hatujui kuna kitu gani, hivyo nakuomba tufanye juu chini, twende mke wangu. Basi Khadija akasema hakuna shida, tumwombe tu Mungu atatubariki, tutakwenda tuchukue tu kiakiba chetu hicho kilichobakia. Basi walipoamka asubuhi, Khadija na Abdallah wakajiandaa vizuri. Walipojiandaa wakanywa chai pale. Walipomaliza kunywa chai wakaenda mpaka stendi. Kipindi hicho stendi ni Ubungo. Wakapanda gari na kuelekea Morogoro. Walipofika Morogoro, wakafika kule Dutumi mpaka kwenye ofisi za serikali ya mtaa. Wakamkuta mwenyekiti wa mtaa yule ambaye aliwapigia simu na kumsalimia na kukaribishwa katika ofisi na kuanza mazungumzo. Mwenyekiti akawaambia, wito wangu nimewaita, kuna jambo la kawaida tu limetokea hapa katika kijiji changu. Hapa serikali inataka kupitisha reli ya standard gauge katika mashamba ya baadhi ya watu. Hivyo shamba lenu litahitajika zaidi kupitisha hiyo reli, kwani ndio itakuwa sehemu kubwa ya jointi ya reli hizo. Hivyo basi serikali imesema tusaini na nyinyi ili tufanye malipo na shughuli hiyo iendelee kufanyika. Abdalla alishtushwa kidogo, kasema sasa inakuwaje? Akamwambia hapo mnalipwa na kiasi mnacholipwa si cha kawaida, ni kiasi kizuri tu ambacho kitawawezesha nyinyi. Abdalla akamwangalia mkewe Adija na kuanza kumwambia haya, tuambie mwenyekiti. Mwenyekiti akawaambia, kwa tathmini ya eneo lenu inaonekana serikali itatoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya eneo lenu, na baadhi ya watu pia watalipwa milioni 300, wengine 400, 200, inategemea na ukubwa wa eneo. Abdallah alitokwa na macho na kushangazwa sana na kuona da, hii sasa Mungu anataka kutuonyesha kwamba Mungu ni mwema na Mungu ni mkubwa. Abdallah akasema alhamdulillah, Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mkewe Khadija akasema vivyo hivyo. Basi wakasema ehe, pesa zinapatikana lini? Alichokisema mwenyekiti akasema acheni namba yenu ya akaunti ili mradi pesa zikija tuwatumie. Abdallah hakuwahi kuwa na akaunti na wala Khadija hakuwahi kuwa na akaunti, ila pesa zao walikuwa wakiweka ndani. Lakini mwenyekiti akawahasa wakaenda kufungua akaunti, waende kufungua akaunti waliporudi Dar es Salaam, halafu yake baada ya mwezi mmoja wataona pesa hiyo. Basi walifanya kama walivyoamuriwa na mwenyekiti, wakaenda wakafungua akaunti katika benki. Baada ya hapo wakatuma namba za akaunti kwa mwenyekiti, na kweli baada ya mwezi mmoja kama na wiki moja hivi ile pesa milioni 500 ikaingia. Khadija akamwita mke wake Abdallah, Khadija akamwita mumewe Abdallah na kumwambia, mume wangu, umeona ukubwa wa Mungu, hatupaswi kusikitika kwa jambo lolote lile ambalo litatokea. Hivyo tunapaswa kumwomba Mungu, kwani yeye ndiye mwenye kubadilisha zuri na kuwa baya, na mwenye kubadilisha baya likawa zuri. Abdallah akasema, yani kuanzia leo mke wangu na kukubali sana na nakuamini, kwa sababu una moyo wa uvumilivu na hauna mashaka juu ya Mola wako, na naamini sasa kweli Mungu ndiyo kila kitu. Hatupaswi kumtegemea mtu, isipokuwa tunatakiwa tumtegemee Mungu. Basi baada ya hapo zile pesa zilivyoingia, Khadija na mume wake Abdallah wakaenda katika kile kiwanja chao walichokinunua, wakatoa nyumba moja nzuri kama ya milioni 100 hivi. Nakumbuka wakati huo Khadija alikuwa ndiyo mjamzito anaelekea kujifungua. Basi kutoka pale wakafungua biashara zao kubwa kubwa, maduka ya spea za magari, maduka ya simu, maduka yanauza gesi, na baadhi ya pesa wakanunua bodaboda na zingine wakaweka benki. Maisha ya Khadija na Abdallah yakaanza kunawiri sasa. Watu wengi wakaanza kupata taarifa juu ya maisha yao. Wakasikia Khadija na Abdallah maisha yao moto. Basi watu wakaanza kuulizana, ni supu ile ile ama? Kumbe walikuwa hawajui siri kubwa ya maisha waliokuwa nayo ya Khadija na Abdallah. Basi Khadija na Abdallah wakawa wanaishi vizuri sasa. Maisha yao yakawa mazuri kabisa na kila mmoja akawa anaenjoy maisha. Khadija mara nyingi akawa anamwambia mume wake Abdallah, mume wangu Abdallah, usijali, haya ndiyo maisha. Watu watakukataa, lakini siku moja watakukubali kutokana na hali yako. Basi ndugu wa Khadija, tena baba yake mdogo na mjomba wake, waliokuwa wakimcheka Khadija kwa kuwa ameolewa na mtu fukara, sasa wamekuwa wa kwanza kwenda kuomba misaada wakiwa na njaa, wakiwa na shida ndogo ndogo. Vivyo hivyo kwa upande wa mjomba wake, vivyo hivyo kwa mashoga wake waliokuwa wakimcheka Khadija, sasa leo Khadija ndio wamekuwa msaada kwao, wakiwa na shida ya 300,000 milioni wanakwenda kuomba. Khadija hakujali yote hayo, alikuwa anawasaidia kama wanadamu wa kawaida na hakujali na maneno yao aliyoyasikia kabla. Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi naitwa Mr. Mengi aka Kisiki. Nimetunga simulizi hii ili mradi tupate kujifunza kitu katika maisha. Katika maisha usiombe kupata mwanamke tu, omba kupata mke mwema mwenye kukupa nguvu na kukupa moyo pale tu unapopatwa na matatizo. Lakini si mwanamke mwema tu, hata wewe mwanamke unayesikiliza simulizi zangu, uombe Mungu akupe mume mwema ambaye atakupa nguvu na kukutia moyo pale utakapokuwa umepatwa na shida, na sio kukukatisha tamaa. Hivyo tujue kwamba kumkatisha tamaa mpenzi wako ama mume wako ama mkeo ni jambo baya sana, kwani yeye faraja yake ndiyo wewe, na wewe ndiye unayepashwa kumpa moyo, alimradi tu ajue kwamba kweli uko pamoja na mimi, na Mungu katika hilo atatia mkono wake, mambo yatabadilika. Asante sana kwa kunisikiliza.
Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante kwa kunisikiliza na nakuomba udondoshe comment yako juu ya simulizi hii ya mke mwema ajulikanaye kwa jina la Khadija. Karibu sana katika channel yangu. Asante.